Karibu katika kipindi cha One Life na hii ni Pastor Ulenje Online. Siku ya leo ninatamani nizungumze na wewe ujumbe ambao Mungu ameweka ndani ya moyo wangu, ambao ninaamini ya kwamba wewe ambaye una shauku na Mungu hasa katika nyakati hizi za uamsho, ninaamini ya kwamba utakupeleka mahali. Mungu wangu amenipa kusema na wewe siku ya leo ya kwamba watu ambao Mungu anatembea nao ni watu ambao wana shauku. Kipindi hiki cha uamsho kuna watu Mungu anawatafuta. Ukisoma vizuri Biblia yako katika ile Samueli wa kwanza utaona Mungu anasema nimejipatia mtu katika nyumba ya Yese. Kumbe Mungu huwa anatafuta mtu na anapompata anasema nimejipatia. Hata nyakati hizi kuna mtu Mungu anamtafuta. I believe ya kwamba mtu huyo ni wewe hapo. Sasa Mungu ametamani niseme nayo siku ya leo ya kwamba Mungu, mtu ambaye anamtafuta ni yule ambaye ana shauku ya kupiga hatua. Hebu tazama watu wote ambao Mungu alitembea nao katika nyakati za Biblia, Agano la Kale pamoja na Agano Jipya, utaona ni wale watu ambao siku zote walikuwa na shauku ya kupiga hatua, kufanya vitu zaidi, na hasa wale watu ambao walikuwa na shauku ya kuona yale Mungu amesema wanafikia kuyaona kwenye maisha yao katika 100%. Muone Paulo. Paulo ameongea sana kwa habari ya kufikia kima kwa na marefu ya Kristo. Kwa nini? Siku zote alikuwa na shauku kufikia katika yale yote ambayo Yesu Kristo amesema. Hata leo hii watu ambao Mungu anawatafuta kuwatumia kwa ajili ya uamsho ni wale watu ambao ndani mwao wanasikia kupiga hatua kwa habari ya Roho Mtakatifu, wanasikia kupiga hatua kwa habari ya ahadi ambayo Mungu amezisema, wanasikia kupiga hatua kwa habari ya yale Mungu amesema atayafanya katika nyakati za siku za mwisho. Na watu hawa kuna vitu vitatu ambavyo wanavyo. Natamani nizungumze kitu cha kwanza. Kitu cha kwanza, mtu ili apate Mungu kupata kumtumia, cha kwanza ni shauku ya kukataa kubaki mahali pale alipo. Mtu lazima cha kwanza akatae ndani mwake, awe na shauku ya kusema ya kwamba sitabaki hapa, ninakataa kubaki katika kiwango hiki. Hebu tazama mifano, watu kama wakina Paulo, watu kama wakina Petro, hata ukiangalia watu kama wakina Ibrahimu, watu kama wakina Daudi, unaona ni watu ambao walikataa kubaki mahali fulani. Ni watu ambao kila saa walikuwa wanamfuata Mungu, anamwambia Mungu, uliniahidi kwa habari ya mtoto. Walikuwa wanakataa kubaki katika level fulani. Hata leo hii mtu ambaye Mungu ninaamini anamtafuta apate kumtumia kwenye uamsho ni mtu yule ambaye cha kwanza amefika kwenye hatua ya maisha yake kusema kwamba sitabaki hapa, lazima nipige hatua, sitabaki hapa. Katika hali ulionayo, maybe katika familia yako, maybe katika ndoa yako, maybe katika huduma, unasikia kabisa ya kwamba katika huduma yangu ninakataa kubaki hapa, hapa nilipo nakataa. Nikwambie, Mungu atakutazama kwa jicho lingine. Ukifika point ukisema ya kwamba katika level hii nimeshakaa, inatosha, lazima nitoke kwenye level hii, Mungu lazima aanze nawe, na utaona kabisa maombi yako na unavyomsikia Mungu, kila kitu kitaanza kubadilika. Lakini jambo la pili, usiishie tu kusema kwamba sitaki kubaki hapa nilipo. Kuna watu ambao wanasema sitaki kubaki hapa nilipo, hapa nilipo sio sahihi, lakini bado hawajapata ile burning desire, bado hawajapata ile shauku ya ndani ya kuwachoma ya kwamba lazima nitoke hapa. Sasa Mungu anamtaka yule mtu ambaye atasema ya kwamba lazima nitoke hapa, mtu yule ambaye moyoni mwake atasema no, lazima nitoke hapa nilipo. Mungu anamtafuta mtu yule ambaye ndani mwake anasema kwamba lazima nitoke hapa. Na ndio maana Mungu alimwambia Ibrahimu, Ibrahimu, ondoka katika nchi hii. Ibrahimu mara akanyanyuka akaondoka. Hakusema mwezi ujao, hakusema mwakani, aliondoka. Mungu alipomwambia Paulo ya kwamba Paulo, ondoka hapa, nenda kwa Anania, Paulo aliondoka akaenda kwa Anania. Mungu aliposema na Kornelio ya kwamba Kornelio, ondoka, nenda, tuma watu waende kwa Petro, nenda Petro atakueleza, ukamlete Petro atakueleza yale ambayo unapaswa kutenda. Kornelio saa hiyo hiyo akatuma wajumbe wake waende. Mungu anatamani watu ambao wana sense of urgency, watu ambao wakishasema tutaki tubaki hapa, hawasemi ya kwamba nitavuka mwaka kesho, ila saa hiyo hiyo wanaanza kutafuta mbinu ya kutoka walipo. Nikwambie, Mungu anamtafuta mtu ambaye atachukua kombeo na kutaka kumpiga Goliathi saa hiyo hiyo, hata sema mwakani wala mwaka kesho kutwa. Saa hii amka. Mungu anazungumza na wewe saa hii ya kwamba amka, hiyo hatua ambayo umechoka kukaa, tamani leo, usiseme mwakani, Anza leo hii. Na hatua ya tatu ambayo Mungu anatamani uijue siku ya leo, watu ambao Mungu anawatafuta nyakati hizi za uamsho, ni yule mtu ambaye atakayekuwa tayari, atakayekuwa na ile shauku ya kutaka kulipa gharama yoyote ile. Nikwambie, ninampenda mwanamke mmoja anaitwa Kathryn Kuhlman. Kathryn Kuhlman alisha kusema ya kwamba mtu akitaka Mungu amtumie lazima make choice. It's not simple. Lazima make choice ya kwamba sawa, unataka utoke hapo ulipo sasa, uwe tayari kulipa gharama. Gharama yoyote itakokuwa mbele yako uwe tayari kuilipa, hata kama itakuwa very extreme price, lakini uwe tayari kuilipa. Mtu ambaye yuko tayari kusema ya kwamba cha kwanza nimechoka hapa katika hii hatua, cha pili atasema lazima nitoke hapa, cha tatu atasema kwamba niko tayari kulipa gharama yoyote ile. Nikwambie, remember you have just one life. One life, one life. Alafu ujui kwamba hiyo one life itaend lini. Manake amka leo, amka sasa hivi. Sasa hivi amka na utaki kuipiga hiyo hatua na utoke hapo ulipo katika jina Yesu. Na nikwambie, ukiamua utaipiga hiyo hatua kwa jina Yesu. Mungu anamtafuta mtu ambaye atakayesema nimechoka hii hatua. Mungu anamtafuta mtu ambaye atakayesema lazima nitoke hapa. Mungu anamtafuta mtu ambaye atakayesema lazima chochote, gharama yote itakayohitajika, ikiwa ni kufunga, ikiwa ni kuomba, ikiwa ni kukesha, ikiwa ni kusifu, ikiwa ni kutoa sadaka, chochote I will pay it, nitalipa ili nitoke kwenye hii hatua. Remember, if it is not you, who? If it is not now, when? It is now, it is you. God bless you.